Okay, kwa majina naitwa Nkaina Haruni Robi. Ni mwenyeji wa kata ya Matundasi ambazo zimeunganika pamoja na kata ya Makongolosi, ambapo kwa siku ya leo, hapo nyuma tulitembelea hiki kituo cha afya cha Makongolosi cha mamlaka ya mji mdogo, tukagundua kwamba sisi kama wanachama ambao ni wa CCM tunaotekeleza ilani ya chama tuna kitu cha kufanya. Baada ya kukuta rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta pesa nyingi sana kwenye hiki kituo. Kwa hiyo mapungufu tuliyoyaona sisi tukaona kuna jambo la kufanya kama chama. Kwa hiyo viongozi wetu ndani ya chama wakatuandaa vizuri kwa ajili ya kuona umuhimu wa kuchangia kwa ajili ya hiki kituo cha afya ili nyumba za madaktari ziweze kujengwa. Kimsingi watu waliunga mkono na tukakubaliana kwamba lazima tufanye kitu kuiunga serikali yetu iliyoko madarakani mkono. Na ndipo tulipoanza kufanya harambee za kuchangishana na tukachangishana. Kwa kweli tumechangishana, tukakubaliana kwamba leo tarehe 25 mwezi wa 5 ni siku ambayo itakuwa ya mwisho ya kuchangishana na kuja kukabidhi tulivyovichanga kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za madaktari. Ndugu waandishi wa habari, kiukweli serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo iko makini kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wake. Na sisi tunajivunia kuwa ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunajivunia pia kuongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama wa kwanza kuitwa rais ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi tunamuunga rais wetu mkono kwa juhudi zote na tunatekeleza uwajibikaji wa maendeleo ndani ya nchi yetu. Ukienda kuangalia nyanda nyingi, ukiangalia hata hiki kituo cha afya kimegharimu pesa nyingi sana. Ukiangalia hapa tunapozungumzia, ukiangalia hivi vitanda vimegharimu pesa nyingi, ukiangalia vyumba vingine vya upasuaji na mambo mengine mengi. Kwa hiyo sisi tukaona hatuna budi ya kuunga juhudi hizi za maendeleo kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Alafu ndugu mwandishi wa habari, kuna wadau ambao wanawiwa kabisa kuunga juhudi, na ndio maana ukiangalia hata michango yetu wadau ni wengi.